Jumatano iliyopita tulikuwa tumeanza kuzungumza kuhusiana na kujiongezea thamani sokoni, si ndio? So tutakuwa tuko hapo leo pia, kujiongezea thamani sokoni, mahali pako pa uzalishaji, mahali pako pa kazi, kama ni kwenye biashara, kama wewe ni mhudumu, maanake kwenye utumishi wako, and mahali pako ambapo dunia inakutana na wewe na kunufaishwa na kitu ulicho nacho. Mwisho wa siku, lengo lazima liwe ni kwamba kila mmoja wetu atoe kilicho bora kwa ajili ya dunia yake. Imagine kama wewe kwenye kitu ambacho unafanya umejiapiza na kukusudia kusema mimi nitajipeleka sokoni, kwa maana ya mahali pangu pa uzalishaji au pa utendaji wangu, nikiwa sijajibakiza, au give my best, nitakuwa bora 100%. Jirani yako akasema hivyo na mwingine akasema hivyo, wote tunapokutana tunakutana kila mmoja wetu akiwa analeta kilicho bora zaidi. Tafsiri yake ni kusema tungekuwa tuna dunia na jamii bora zaidi. Kila mmoja anapointeract na mwenzake awe analeta kilicho bora kabisa. Kama tungejifunza maisha ya namna hiyo, tungekuwa tuna jamii zilizo bora, tungekuwa tuna dunia iliyo bora. Kusudia kwamba jamii yako haitakudai, utaipa kila kitu. Kizazi chako kisinufaishwe na pungufu ya wewe. Watu wanapokutana na wewe na kuondoka, wasiwe wamepokea nusu ya wewe, wawe wamepokea the best of yourself. Sio ishu ya unalipwa kiasi gani kwa unachofanya, ni ishu ya unayagusa maisha ya watu wako kiasi gani. Tafuta namna ya kuwagusa watu wako, tafuta namna ya kubariki generation yako, dunia yako kwa kitu ambako unakafanya. So unataka kuboresha maisha ya watu. If that is true, then unaweza kujifanyia maamuzi kwamba chochote nitakachofanya mimi nitakifanya kwa ubora kabisa, ili ninapoachana na huyo ambaye nimemfanyia hicho kitu, hajapata nusu ya mimi, amepata the best version of myself. Mimi nitoe kilicho bora, wewe utoe kilicho bora, yule atoe kilicho bora. Tuna jamii bora, tuna kizazi bora, tuna dunia bora. Wewe unafanya biashara ya kuuza nguo, kwa nini usiipe biashara yako sababu kubwa zaidi ya kwa nini uko hapo, tofauti na kwamba unapata tu hela? Unajiambia mimi niko hapa kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu, watu wa dunia yangu, they look great. Kuna mfanyabiashara anayefanya biashara kwa sababu tu anataka hela, na kuna mfanyabiashara anayefanya biashara ya nguo kwa sababu anataka kuwafanya watu wapendeze. Ukiacha ile ya hela ambayo haiondoki, it's important, but amejiongezea sababu nyingine ya kwa nini yuko pale. So this person, kuanzia kwenye uchaguzi wake wa nguo atakazozileta pale, kuziuza, namna anavyoziuza, ana ajenda kubwa zaidi kuliko pesa. Anataka watu waonekane vizuri. Sasa unaweza kadhani kila anayeuza nguo ana hilo lengo. Sio kweli, kwa sababu kuna watu wanawaza hela tu. Why are you there? Uko pale tu kutengeneza hela, au you're sharing your gifts with your generation? It should be beyond money. Unataka kuboresha maisha ya watu wako. So unataka kuboresha maisha ya watu wako. If that is true, then unaweza kujifanyia maamuzi kwamba chochote nitakachofanya mimi nitakifanya kwa ubora kabisa, ili ninapoachana na huyo ambaye nimemfanyia hicho kitu, hajapata nusu ya mimi, amepata the best version of myself. Mimi nitoe kilicho bora, wewe utoe kilicho bora, yule atoe kilicho bora. Tuna jamii bora, tuna kizazi bora, tuna dunia bora. Kwa issue sio tu umepata hela, issue ni kwamba umepata hela ukiwa ume provide the best of service, ama ni vipi? Unaweza ukakusudia kwamba kiwango chako cha huduma unayoitoa mahali pako pa kazi iwe ni kubwa kuliko pesa unayoipata. Huwezi kuamini ni watu wangapi ambao leo kama kweli mchango wao ungeenda kupimwa kwenye mizani ile ya haki kabisa, kuna watu wanalipwa kuliko wanavyofanya, yaani wanalipwa hela nyingi kuliko wanavyozalisha. Lakini mimi nadhani ilipaswa kuwa productivity yako iko juu kuliko kiwango chako cha kulipwa. Kwa nini tena unafanya hivyo? Mtume Paulo anasema kila tunachofanya tufanye kama vile tunafanya kwa Bwana. Kama unawasaidia watu, unapaswa uone kwamba zaidi ya watu unaowafanyia unafanya kwa Bwana. Bwana, tulikutana na wewe lini mpaka useme tulifanya kwako? Akawaambia, mlipo mlisha mmoja ya wale ambao hakuwa na chakula, mlidilisha ni mimi. Anasema kwa kadri ya mlivyowatendea wadogo hawa ukarimu, wema, mlinitendea ni mimi. So imagine kwenye kitu unachokifanya uko conscious kujua kwamba unafanya kwa Bwana. If that is the case, hautajibakiza kutoa ubora wako kwa kuangalia kiwango unacholipwa. Mara zote uta overdeliver, utafanya zaidi ya hata unavyolipwa. Una ajenda ya kuboresha maisha ya wale ambao unawahudumia. Ajenda yako ni kubwa kuliko kiwango cha mshahara ambacho unakipata. Mara zote hakikisha unafanya zaidi ya unavyolipwa. Ndio maana hata kama ni kazi ya kujitolea, haufanyi kama anayejitolea. Unafanya as though wewe ndo unalipwa kuliko wengine wote. Kwa nini? Hautaki kujibakiza. Sasa unaona haya maelezo nayotoa haya make sense kwa mtu ambaye ni mbinafsi. Kwa kadri maisha yanavyoendelea, dunia inatufundisha kutoa kwa kadri ya tunavyopata.
We are becoming even more selfish kadri maisha yanavyoendelea. Kabla mtu hajatoa huduma yake, hajafanya nini, hawazi kwamba ninafanya kwa ajili ya watu wanufaishwe na gift nilionayo. Anawaza kwani wao wananipa nini, which is okay, but I'm saying labda tunaweza tukaishi juu au zaidi ya hapo. Sisi ni watumishi wa Mungu hata kwenye kazi zetu na career zetu. Sisi ni wawakilishi wa Kristo, sio tunapohubiri na kuimba peke yake, hata kwenye namna yetu ya kufanya kazi, tunapo interact na watu, ni Kristo na interact nao kupitia sisi. Unadhani kama Kristo angekuwa anafanya kazi unayoifanya, angekuwa anaifanyaje? Sidhani kama angekuwa anailipua. Si unafahamu kuna kipindi alikuwa ni seremala. Imagine Kristo kazini kwake. Unadhani angekuwa anatengeneza meza ambazo akishazideliver kwa wateja wanazirudisha? Nataka kuamini he was the best to do it. Mzee wangu Bishop aliniambiaga kitu fulani zamani za kale. Aliniambia jifunze kufanya vitu sio kwa kiwango cha utakavyokaguliwa, bali kwa kiwango cha unavyotarajiwa. Learn to do things as you are expected to do them, even when you're not inspected. Watu wengine wanakuwa bora kwa sababu wanajua wanachofanya kitakaguliwa. Kwa ni ile hofu ya kwamba kazi yangu isikutwe na makosa ndio inamfanya mtu anakuwa bora. It is okay, lakini kuna namna unaweza ukakua ukajifunza kufanya vitu sio kwa hofu ya kukaguliwa. Unafanya kwa ubora hata kama hautakaguliwa, kwa sababu unajua unatarajiwa kufanya kwa ubora. You do as you are expected, not inspected. Kinachofanya huyu wa pili awe na thamani kuliko yule wa kwanza ni kwa sababu huyu wa pili amewekewa jitihada za ziada za kuboreshwa, za kuongezewa thamani. Kuna jitihada huyu amewekewa za kuongezewa thamani, na labda sio jitihada kubwa sana za kutisha, lakini ndio hizo ambazo zimemfanya kutoka kwenye kwa kiwango fulani cha thamani, kama angepelekwa akiwa raw ambaye hajapikwa sokoni, sasa eti thamani yake imeongezeka. Why? Kuna jitihada za ziada zimefanyika. Kuna jitihada fulani za ziada ni lazima uzifanye juu ya kitu ulicho nacho, na hizo ndo zitakazo kiongezea thamani hicho kitu. Una kipawa, unaweza ukachagua kukitumia bila kukifanyia jitihada na thamani yake ikawa chini. Unapoanza kukinoa, unafanya mazoezi juu ya kitu chako. Kwa mfano, wewe unaimba, mikesha ya kufanya mazoezi, bidii ya kujifunza kuimba vizuri zaidi. Unachofanya ni nini? Unayapika mawindo yako. By the time unayaleta kwa walaji, kwa watumiaji, hauhitaji kupiga kelele kuambia kwamba hiki ni cha thamani. Zile jitihada za ziada ulizozifanya zinakiweka mahali pa kuheshimiwa zaidi na mahali pa kuhitajika zaidi. Watu wengi tuna vitu vya nguvu kabisa, vya kutosha kabisa kutufanya tuwe watu wa maana kwenye jamii zetu, lakini jamii zetu hazipay attention kwa vitu tulivyo navyo kwa sababu hatujaviwekea uwekezaji wa ziada wa kuviongezea thamani. Are you hearing what I'm saying? Elimu yako na cheti chako ni mawindo ambayo yanahitaji kupikwa. Kuna kitu lazima ufanye juu ya cheti ulichonacho, juu ya elimu ulionayo, kukiongezea thamani. Kila ulichonacho kuna namna unaweza kukiongezea thamani. Kuna jitihada za ziada unaweza ukazifanya ku add value, kuongeza thamani kwa hicho kitu. Wafanyabiashara ambao tuko hapa ndani, biashara yako unaweza ukaifanyia tu vitu fulani fulani tukaongeza thamani kwenye hiyo biashara. Packaging, bidhaa ambayo imekuwa packaged, imefungashwa vizuri na ambayo haijafungashwa vizuri, thamani zake ni tofauti kabisa. Kuboreshwa kwa maeneo ambayo hiyo bidhaa inatolewa. Ushawahi kwenda kunywa soda mahali na ukakuta inauzwa 7,000 ambayo kwa mangi pale dukani kwako ni 600, na kwa sababu unajuana naye kuna wakati anakupaga kwa jero. What has changed ni mazingira ambapo hiyo product inatolewa, pameongezewa thamani, kwa hivyo automatic panaiongezea thamani na ile bidhaa. Nataka ufikirie ni nini cha ziada ambacho unaweza ukafanya juu ya kitu ulichonacho, alafu hicho kitu kikaongezeka thamani zaidi ambavyo kiko sasa hivi. Usijipeleke sokoni kama mnyama ambaye hajapikwa. Roast your product, cook it. Na sasa unaona mnyama aliyepikwa yuko tayari kwa matumizi. Can people receive from you chochote ambacho unawapa na wasiwe na kitu cha ziada cha kuongezea, kwa sababu ulichowapa wewe kinatosha. Wewe ni mhubiri, lakini mpaka watu wanufaishwe na huduma yako inabidi wao ndo wao wametumia nguvu kubwa sana, wao wameomba sana, wao wamejipanga sana. Why? Unawaletea kitu ambacho hakikati kiu zao immediately. Watumishi wa Mungu, soko sio jepesi sasa hivi. Soko lina ushindani wa hali ya juu. Acha kujipeleka kikawaida, acha kujipeleka kikawaida. Whatever it is ambacho unakipeleka sokoni, hakikisha umekipika. Sasa unaona jitihada za kuwinda ni kubwa sana kuliko jitihada za kupika. Kwa issue sio uvivu, issue ni akili. Kwa sababu kama ameenda hadi amewinda, manake sehemu ya jitihada kubwa ameshaitimiza, ameshindwa tu kumalizia sehemu ya jitihada ndogo, na ni hii sehemu ya jitihada ndogo ndo ambayo inaongeza thamani kwenye ile jitihada kubwa ambayo ameshaifanya mwanzoni. Mwanafunzi ambaye amekaa chuoni miaka 4, 5, Sehemu ya jitihada kubwa ameshaifanya, lakini kuna tuvitu tudogo tudogo ambacho tunatakiwa tufuatie baada ya yeye kuwa amepata chuo chake na cheti chake, baada ya kuwa amepata cheti chake na kugraduate, tule tuvitu tunatofuatia fulani fulani hivi ambacho ndo tutaongezea thamani ile jitihada ya miaka mingi ambayo ameifanya mwanzoni. Kuna tuvitu fulani kidogo kidogo fulani hivi tunaongeza value. Please talk to your neighbor, mwambie usijipeleke sokoni ukiwa hujapikwa.
Usijipeleke sokoni ukiwa hujapikwa.
Inatokea nafasi ufanye kitu, unaboronga, unaanza oh, sikujiandaa. Tunaona kabisa kwamba hukujiandaa. And why haukujiandaa? Ukipewa nafasi ya kufanya kitu, deliver to the max. Why? You are a prepared man. Nataka ufikirie sasa hivi ni vitu gani ambavyo wewe kivifanya vitaongezea thamani kitu ulicho nacho. You should be able to tell kwamba nikishika hapa, nikishika hapa, nikifanya hiki, nikifanya hiki, thamani yangu itaongezeka. Yaendee hayo yanayokuongezea thamani. Hizi jitihada ninazozielezea ndo ambazo zinaanza kukutofautisha wewe na mtu mwingine, ndio zinazoanza kukuweka wewe mahali pa kuhitajika kuliko mtu mwingine. Wote tunaweza kufanya hiki, lakini huyu anaweza akafanya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameweka jitihada za nyongeza za kujiboresha kwenye eneo lake. Kwenye dunia hii ambayo ushindani ni mkubwa sana, wewe unapokuwa umebweteka kusema kwamba this is it, kuna watu kila siku wanawaza wataboreshaje kitu walichonacho. Sasa unaweza kukuta again, nasema kwamba jitihada hizo ambazo zinawatofautisha wao na wewe, wakati mwingine sio jitihada kubwa sana za ajabu, ni za kawaida ambazo hata wewe ungeweza kuzimudu, ila wewe umeridhika na mahali ulipo, umeacha kuongeza thamani kwenye kitu chako. Nisaidie kwa mara ya mwisho, mwambie rafiki yako, pika mawindo yako, acha uvivu.
Pika mawe.
Develop skills, jijengee uwezo kwenye vitu unavyofanya. Dunia haiheshimu kawaida, haishitushi kabisa na kawaida. Dunia inashitushwa na kitu ambacho ni cha pekee. It has to be special in a way. So be skilled, jijengee uwezo kwenye kitu ambako unakafanya, kafanye kwa ufundi wa kutosha. Wengi hapa tumeona wachezaji wa mpira kwa mfano, ama waimbaji. Unakuta ameenda sehemu ya ugeni, mataifa ya ugeni, anadharaulika kwa sababu ya rangi yake. Ataitwa majina, atatukanwa majina, lakini ndo tayari sasa klabu kubwa ulimwenguni zimemuita ni mchezaji wake. Zinaiona rangi yake, ndio zinaona ni mweusi. Wengine wana sura ambazo unahitaji kutumia imani kuwaangalia, hawana mvuto hata kidogo, lakini ndo wameitwa hivyo na klabu kubwa. Kwa nini? Pamoja na mapungufu yote ambayo wanayaona, kuna kitu kikubwa kuliko muonekano wa mtu. Skills za mtu zimemfungulia mlango mahali ambapo rangi yake ilikuwa inakataa kwamba asiingie. Ushaona wachezaji, na si unajua ile goal post, lile goli lile halijui rangi. Kama unajua kulenga vizuri, mpira unaingia tu, amepiga ni mwekundu au amepiga ni mweusi, goli ile goal post haichagui, magoli yanaingia tu. And because of that, huyu mtu limitation ambayo kwa kawaida ilitakiwa imzuie asiendelee mbele wala kuheshimika kwa sababu labda ya rangi yake au muonekano wake, ila kwa sababu ya uwezo alionao, uwezo umemfanya kabisa zile limitation, ile mipaka ambayo ingeweza kumzuia iache kuwa ni mipaka. Hakuna mtu anakuchukia, ni uwezo tu uko chini. Hamna mtu anabagua eti kwamba ni kwa sababu mimi ni mwanamke. Hizo stories zishapitwa na wakati sasa hivi. Wewe uko kwenye taifa ambalo linaongozwa na mwanamke, alafu nasema ni kwa sababu mimi ni mwanamke ndio maana nashindwa kutoboa. Are you not ashamed? Una mfano kabisa huko pale juu. Hamna mtu anakuchukia eti ndio maana hautoboi. Kuna watu wamechukiwa kuliko wewe na bado wakatoboa. Yaani kuna mtu hivi anachukiwa, lakini wanaomchukia hawana namna. Bado tu pamoja na kwamba hawampendi na wanamchukia, bado inabidi tu wakae hivi wamwangalie. Kwa sababu sasa ndio timu yako inacheza na mmoja ya wachezaji kwenye hiyo timu ni yule usiyempenda, hakuvutii kwa rangi wala kwa sura, lakini ndio yuko pale. Kwa unampenda haumpendi, unamwangalia. Sasa mtu, mjinga huyu, hajui hata kuimba, lakini anajua nyimbo zake zote. Huyu ambaye anasema hajui kuimba, anajua nyimbo zake zote. Uwe skills, ujuzi ni zaidi ya rangi ya mtu, ni zaidi ya shape ya mtu, ni zaidi ya chochote cha mtu. Ujuzi utakufungulia milango ambayo vitu vingine vyote vingeweza kukufungia mlango usipite. Watu kama akina Jefta wanaitwa na watu wanaowachukia ambao mwanzoni waliwadharau na kuwatenga kabisa. Why? Ujuzi umempa relevance mahali ambapo historia yake ya aibu ilikuwa imemfungia mlango kwamba hatakiwi hapa kwa sababu ni mtoto wa kahaba. Haya, piganeni wenyewe vita, hawawezi. Ili washinde ni lazima Jefta aje. So skills za vita za Jefta zinamrudisha mahali ambapo alikuwa amekuwa disqualified kwamba hawezi na hastahili kuwa pale. Believe me, kuna namna unaweza ukajinoa kiuwezo, unaweza ukajijengea uwezo na watu wakawa hawana namna, lazima wakuheshimu tu, lazima wakuzingatie tu, lazima wakupe nafasi tu. Why? Skills. Anayeweza anaweza tu, unampenda haumpendi, unamchukia au ni vipi, anayejua anajua tu. Ni watu wa type zako au sio watu wa ni chaguo lako au sio chaguo, it doesn't matter. Na you see, vitu kama ujuzi na uwezo Ni vitu ambavyo huwezi kumuondolea mtu, anavyo tu, amejijengea, vimekuwa sehemu ya maisha yake, ataenda navyo mahali popote ambapo anaenda. Saa hii hapa ukitaka kuhama nchi, kuna vitu utatakiwa uviache, ni vizito, lakini skills ni part of you. Wherever you are, unachojua uko nacho, unachoweza kufanya uko nacho. Hamna mtu anaweza kakuondolea ujuzi ulionao, hamna mtu anaweza kakuondolea uwezo ulionao. Become too relevant to be ignored. You become too relevant to be ignored. They just can't ignore you. Why? You are too relevant. Why? You're too skilled. You're too skilled. Wewe unadhani watu wote waliokuwa wanawapeleka wagonjwa kwa Bwana Yesu hawaponyi? Inawezekana kuna watu walikuwa hawampendi kabisa Yesu na hawakubaliani na injili yake, ila ndo kuna mtu anakufa hapa na Yesu yuko pale anaponya. Utasema bora tu afe. Kwa kweli tunashukuru Yesu hakuwa kama mtumishi wa siku hizi za mwisho, watumishi ambao hawakuombei wala kukuhudumia bila kukuchaji. Imagine if he was charging. Utaenda utalipa hela, hamna mtu anakuchukia wewe. Kuna watu wamechukiwa kuliko wewe na bado wakatoboa katikati ya chuki hizo zote. Kwa nini? Walijijengea uwezo ambao haupingiki. Jenga uwezo, milango itakufungukia. I am telling you. Watu wanaojua sana, wanaoweza kufanya vitu kwa uzuri sana, sio wengi. Kwa unaposema ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa, wewe pia unakumbuka kwamba unaongelea ushindani kwa level ipi? Ni level hii ya katikati ambapo ndo kila mtu yupo. Lakini kuna namna unaweza kujitofautisha wewe kwa kuwa mtu bora kwenye vitu unavyofanya, kiasi kwamba ukipangwa na wenzako, ule ubora una shout, ule ubora unakupambanua wenyewe katikati ya wengine. Is this making sense? Develop your skills, sharpen your skills, become relevant. Watu wanapokupuuza inaweza kuwa ni ishara, ni message kwamba bado haujawa relevant enough. Think about it. I don't know if I can get that scripture. I think it is important we read that scripture. Let's try. Waamuzi sura 9 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 16. Siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukaiambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? Kisha miti ikauambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaiambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu ili niende nikayongeonge juu ya miti? Ndipo hiyo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njooni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Mstari wa 16.
Ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa mmemtendea mema Yerubaali na nyumba yake, na kumtendea kama ilivyostahili mikono yake.
Now, kuna miti kadhaa hapa imetajwa, si ndio? Tulianzia mstari wa 8. Mstari wa 9 unaongelea habari za mzeituni, alafu kuna mtini, kuna mzabibu, alafu kuna mwiba. Maandiko yanasema hivi, siku moja miti ikaamua itafute mti ambao utakuwa ni mfalme, kwamba tumechoka kukaa bila mfalme, tunataka na sisi tuwe na mfalme. Ikamchagua mti wa mzeituni kwamba bwana wewe tutawale. Mzeituni akaangalia umuhimu walionao kwa Mungu na kwa wanadamu, akasema this is a waste of time, I am too busy. Yani hiyo nafasi ya uongozi kwangu sio kitu, I am too important. Wakatoka kwa mzeituni wakauendea mti mtini. Mtini na wenyewe ukaleta stori zake, ukasema mimi sitaki kuyongayonga. Mtini unaongelea habari za utamu ulionao, yani like you know what do you take me for? I'm very special. Sasa kuna mambo mengi hapa unavyosoma hii scripture, ila unaona pale mwishoni kabisa ikabidi waende kwa mwiba. Mind you, mwiba ulikuwa ndio mti wa mwisho kuendewa, kwa sababu ndio ulikuwa mti wa mwisho kwa uthamani. Wakati miti inataka mfalme wa kuitawala, haikuanza kuchagua mwiba, kwa sababu mwiba una mchango gani? Yaani mwiba una faida gani kwenye miti?
Miti haikuanza kuchagua mti wa mwiba uitawale. Miti ilianza kuchagua miti yenye thamani, mzeituni, alafu mtini, alafu mzabibu. Na hii miti yote ambayo ilikuwa inaendewa kwa hiyo oda kuanzia wa kwanza mpaka watatu ilikuwa inakataa. Inasema that is too small for me. Yaani mimi tayari niko mahali fulani pa hadhi. Kwa sababu ina kitu, ikawa hata na nguvu ya kukataa kinachoonekana kuja kama fursa. Kuna watu hawana nguvu ya kukataa chochote kinachokuja kwao kama fursa, kwa sababu ukikiacha hicho ambacho kinawaijia saa hiyo, wao wenyewe hawana kitu wanachoweza wakatoa kwa jamii. Sijui mmeelewa? The reason hii miti yote ilikuwa inakataa hiyo nafasi ni kwa sababu hiyo nafasi inaonekana ni fursa, lakini ni ndogo kiuthamani kuliko product ambazo sisi mizeituni tunatoa, mizabibu tunatoa na mitini. We have something better cha kuofa kwa humanity na kwa Mungu kuliko hiyo nafasi ambayo unatupa. So hii miti ina nguvu hata ya kukataa baadhi ya zinazoitwa fursa. Kwa nini? Tayari ziko mahali pazuri. Unafahamu kwamba walipouendea mwiba, mwiba hauelewi kwamba umehurumiwa, kwamba ndugu yangu tumekuja kwako kwa sababu hao wengine wote wamekataa. Mwiba ukaanza kwanza kutest loyalty ya wale watu. Sema, are you sincere? How can I know? Mwiba na wenyewe unatufundisha jambo hapa kwamba dili likiangukia mlangoni kwako, hata kama wewe ni mwiba na hauna kitu cha kutoa, hakikisha unalimaximize. Mwiba ukawachekecha pale, ukasema kama mnanipima basi utoke moto kutoka kwenye huu mti wa mwiba uwateketeze wote. Mwiba una mkwala wa kufa mtu. Unafahamu kuna watu wanaendewaga kufanya jambo baada ya wengine wote kukataa. Wanaotafutwa ni 1, 2, 3. Wakikosekana ndio watasema au tumpe tu huyu sasa, kwa sababu hii nafasi haiwezi kukaa wazi. Yaani eti watu wanataka aina fulani ya bidhaa ambayo wewe unayo, lakini mpaka wafike kwako wameshindwa kuipata kwa wengine wote. Kwa nini hukuwa wewe ndo wa kwanza pale juu? Kwa sababu mimi sasa natamani niwe ni mzeituni kabla watu hawajafika hadi kuhangaika kuiendea miiba isiyokuwa na kitu cha kuwapa. Waje wanikute mimi kwanza. Why? Nina kitu cha kutamanika. Nina kitu cha kutamanika. Jiondoe kwenye listi hii rafiki, ya kwamba watu wanakuijiaga wewe baada ya kuwa wamekosa options zote. No, refuse that. Jiongezee thamani kiasi kwamba wakitaka watu wa aina fulani ambayo na wewe upo kwenye hizo aina, wewe ndio unakuwa wa kwanza kuchaguliwa. Kataa kuwa mti huu wa mwiba. Watumishi wa Mungu, sijui mmeelewa huu mfano. Maandiko yanasema, yaani kuna watu hapa haujui tu ni kwamba watu wamekuchagua wewe kwa sababu wamekosa mtu mwingine. Sasa hii nafasi haiwezi kukaa wazi, bora tu tuweke mtu. Ndio maana muda wowote unaweza ukaondolewa kwenye hiyo nafasi. Kwa nini? Kwa sababu uliwekwa hapo kwa kuhurumiwa. Become important. Jiongezee thamani. Unaisikia mizeituni huko na mitini inasema, sisi tuna mafuta, sisi tuna utamu, sisi tuna unono. You need us. Yaani hata kama hatutakuwa mtawala, lakini bado huwezi kufanya maisha bila mzeituni. Kwa taifa la Israeli huwezi kufanya maisha bila mzeituni, huwezi kufanya maisha bila mtini, huwezi kufanya maisha bila mzabibu. Hii ilikuwa ni miti ambayo ni very relevant kwenye jamii ya Kiyahudi kipindi kile, kwa sababu ya product ambayo hii miti ilikuwa inatoa kwenye jamii yako. Hivi wewe kwenye jamii yako wewe, are you relevant? Na tunafahamu haya mambo yanaanza tangu kwenye familia zetu, hata kabla hatujaiangalia dunia. How come vikao na maamuzi makubwa ya kifamilia yanaweza yakafanyika hata hawakuconsult wewe? Usiseme kwa sababu mimi sio wa kwanza. Unafahamu kabisa hiyo sio sababu. Hawaulizwi watu kwa sababu ni firstborns. Wanaulizwa watu kwa sababu wanaaminiwa kuwa wana kitu cha kuleta mezani. Yaani kuna watu hivi maamuzi ya kifamilia wanahusishwa ili tu wasionekane walimbagua. Kasema sio tukaonekana sasa huyu tulimtenga. Ila ukweli kabisa wanajua hata wakikuleta mezani hauna kitu cha kuwapa. Na si kwamba wanakuonea, ni kweli hata baada ya kuitwa hauna kitu cha kutoa. Hivi haujisikii vibaya eti wakati tu pekee ambao watu wanaweza wakakuita wewe ni kwa ajili ya kufungua kikao kwa maombi? Wanajua wewe kitu pekee unachowezaga ukafanya ni kuomba tu. Hauna mchango unaoweza ukatoa, mbaba wa watu. Hauna, yani hauna mchango hata wa mawazo, hauna kitu. Hauwezi kuengage kwenye practical conversations, hauwezi. Wewe unatakaga tu zile za kusema kuna laana ya ukoo hapa, tutindue hii. Which is good. Watu wanajadili pale, kuna matatizo pale mazito kabisa, practical issues kwenye familia. Kitu pekee wewe unachojua kushauri ni maombi. Na unaweza kukuta ni kweli kabisa dawa ya lile jambo ni nini? Ni maombi. Lakini kwa sababu haujajithibitisha kwamba ni mtu ambaye unaweza ukatoa majibu kwenye mambo mengine, hata unapotoa jibu ambalo ni sahihi na ni lenyewe kabisa, hauzingatiwi. Unaona hivyo unavyonena kwa lugha masaa yote hayo. Huko kunena kwa lugha kulitakiwa kuwe kuna kuongezea uwezo wa kuengage kwenye mambo practical ya maisha. So unaongea na Mungu sasa, yani ndo hapo umepotea, yani huko viwango. Sasa ukishashuka kutoka kwenye hivyo viwango, ukaja huku sasa. Huku kuna matatizo practical. Sasa unatakiwa uje na majibu. Hii story ya hii miti inaniambia kwamba dunia inahitaji watu. Ndio maana walienda kwa mti wa kwanza, wakaenda kwa mti wa pili, Mpaka wanakuja kwa mwiba. Yani kuna uhitaji, yani demand ipo. Demand ipo. Mtumishi wa Mungu, watu wanahitajika. Amini na kuambia watu wanahitajika. Dunia inahitaji, taifa linahitaji watu. Issue tu ni unacho kinachohitajika ndani. That's the question. Amen. I hope naelewa wanapoongelea miti pale wanaongelewa ni watu, si ndio? I'll comment something small about that. Okay, anybody else? Thank you. That was really helpful. Anybody else? Mithali 23 mstari wa 23. Alafu Mathayo 25 mstari wa 9.
Inunue kweli, wala usiiuze.
Anaposema kweli hapa anamaanisha maarifa. Anasema yanunue maarifa. Namna mojawapo ya kujiongezea thamani ni kujiongezea maarifa, ujuzi kuhusu hilo eneo lako. Kuna wakati utahitajika ulipie ili uweze kujifunza. Kwa bahati mbaya sana, sasa hivi mtu akisikia kuna training mahali, swali la kwanza analouliza ni bure au kuna kiingilio? Akisikia ni bure kidogo, yuko tayari kwenda kujifunza. Akisikia kuna kiingilio, yuko radhi hiyo hela aitumia kufanyia vitu vingine kuliko kulipia kwenda kujifunza kitu. Vijana wengi hawako tayari kuingia gharama ya kununua maarifa. They would rather use that money for something else. Na unafahamu kitu chochote ambacho umekipata bila kukigharimikia, inawezekana ni kwa sababu hakina thamani ya kutosha kwako, ndio maana haukuwa tayari kukilipia. Na that is how au that is why hata baada ya kukipata unaweza usikitumie kufanya vitu serious sana, hata tu wakati unapofundishwa. Lakini if you paid for it, you would be serious both kwenye kujifunza na kwenye kuapply ambacho umejifunza. Sikia bro, wakati wa ujana ni wakati wa kujifunza vitu, na baadhi ya hizo training tutahitaji tuzilipie. Usiwe mvivu na usidhani kwamba unapoteza pesa kulipia maarifa. Anasema nunua nini? Nunua maarifa, nunua, nunua. Hakusema tu tafuta, alisema nunua. Eti umkute hivi kijana anatenga sehemu ya mshahara wake anaenda bookshop kununua vitabu. Ni nadra. Hapa hivi tukifanya hivi sensa hapa, tukifanya takwimu za hizi tuulize ni wangapi wana bookshop ya vitabu. Yaani kweli kabisa nimeona nisiulize hilo swali kwa sababu sitaki nikutie kwenye dhambi ya udanganyifu. Una budget ya kununua nguo, una budget ya kununua viatu, ya kununua gadgets, ya kununua nini, lakini hauna budget ya kununua maarifa. Look at yourself. Just look at yourself. Kwako wewe maarifa sio vitu kabisa yani. Hauwezi kupanda thamani kama hauongezi kujifunza. I was telling you the other day, nikasema watu kama hawa, kwa mfano, unataka kwa mfano kujifunza piano, kuna kwenda kumwambia MD, nifundishe basi. Ndio ujue sasa huyu ana shida ya akili, yani ni kwamba tu akili haijakaa vizuri. Unaelewa kuanza kufundishwa maanake ni mtu kuacha shughuli zake, kuahirisha vitu vyake vingi, atenge muda kwa ajili yako. Wewe mwenyewe ambaye hatujui kichwa chako kitamsumbua kiasi gani mpaka kuelewa. Yaani maanake unataka aanze kusumbuka kwa ajili yako kwa sentensi moja tu ya kumwambia nifundishe basi. Are you alright? Na sasa imagine huyu mtu ameanzia mahali pabaya kiasi kwamba hata kusalimia hajui. Kwa hiyo mentorship yangu ya kwanza inabidi nianze hadi kumfundisha kufanya nini? Kusalimia. Unaelewa hili darasa ni gumu kiasi gani? I get that a lot. Yani mtu anaomba mentorship kwa message. Anataka uwe baba yake kwa message. Yuko mkoani. Yani hapo maana yake ni kwamba mwanze kupigana simu masaa. Kwa sababu alikutumia message ya kusema kwamba afu kwa watu ni wajeuri. Anasema hivi, kuna mtu anahitaji kabisa msaada, ila anasema hivi, naomba tuwe tunashauriana kuhusu huduma au kitu fulani. Unaelewa, tuwe tunashauriana maana yake hivi, na mimi kuna kitu ninahitaji kutoka kwako, kwa naomba unishauri. Yani ule unyenyekevu tu wa kusema naomba unisaidie kwenye hili. Hana. Kosa la kwanza ametumia message. Hawezi hata kupiga, inaonyesha yuko unserious. Number 2, anataka tuwe tunashauriana. Kwa jinsi nilivyokuangalia, naona tukiwa tunashauriana itakuwa ni baraka kubwa sana. Are you alright? Maandiko anasema ule mfano wa wale wanawali watano wenye hekima walikuwa na mafuta ya akiba. Wale wasio na hekima mafuta yao yakaisha. Waliporudi kwa wale wenye hekima, wale wenye hekima wakasema hivi, shikeni njia muende mkanunue kwa wanaouza. Kuna vitu unavihitaji vinapatikana kwa wanaouza. Kalipie. Kama ni maarifa, kayalipie. Kama ni ujuzi, kaulipie. Kuwa tayari kuingia gharama ya kulipia. Wakati mwingine hata sio malipo ya pesa, heshima unayoenda nayo kwa mtu aliye na kitu ambacho hauna ni currency, inaweza ikakupa hata bila kutumia pesa. Umeshindwa tu kukiheshimu kile kitu na kivamia vamia tu, unaona kama vile uko entitled kusaidiwa. No, ni msaada. Msaada unaombwa, msaada unaombwa, hauwi demanded. Tuache kudemand vitu kwa walivyo navyo kana kwamba ni haki na ni lazima watupe. Tujifunze kuomba kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni currency, inaweza ikakununulia hivi kitu ambacho huwezi kukilipia. Na mtu anakuona kabisa huwezi kulipia, lakini una moyo wa dhati na unyenyekevu, anaona akusaidia, akufundishe. Hela hauna na akili hauna. Be smart. Saidia kumwambia rafiki yako, nenda kanunue.
Kuna kitu umeokota hapa ambacho kinakupeleka mahali fulani kwenye utendaji? I hope so. Ndugu zetu wa online, I hope kwamba Mungu amezungumza na wewe, hekima imekufikia na umepata majibu ama some sorts of insight ambazo zitakusaidia kwenye masuala applicable ya maisha. The Lord bless you. Thank you for joining us.